Ni mtanange wa ligi kuu nchini Kenya, Shabana wapo nyumbani kuweza kuzika udhia dhidi ya Bandari. Itapendeza zaidi, lakini wanaingia dimbani kwa ubora wakiongozana pale Pilato wa mchezo, lakini wanaojuana nje ya uwanja. Mara tatu hapo nyuma wameshinda mbili Bandari, wamesare mara moja. Sana alama zao 36, waliweza kuwashinda Ulinzi Stars. Kikosi chake mwalimu Peter Okidi 4-3-3, badiliko ni moja tu, ikiwa leo ameanza mlinzi wa kulia Elvis Osoko Chieng. Kocha Peter Okidi siku zake alikuwa ni goalkeeper akichezea timu ya Transcom ya kule Nakuru, lakini sasa ndiye kocha mkuu. Atakuwa Pilato wakati Afande Eric Njogo, atakuwa anasaidiwa naye Jackson Opiayo, lakini pia atakuwa anasaidiwa naye Joyce Wanjiku. Kwa upande wa kocha Ken Odhiambo akitumia mfumo wa 4-4-2, badiliko ni moja tu, ikiwa ameletwa ndani Geoffrey Ojunga Omondi akichukua nafasi yake Jackson Doang Mula, ambao anaongozwa naye coach Ken Odhiambo Mabomu, na alikuwa ni mlinzi wa kushoto akitumia guu la kushoto. Pia kronomita yake na papo hapo. Karibuni popote pale mlipo ndani ya uga wa Gusii, karibu sana Bosongo. Hii ni ligi kuu nchini Kenya, ikiwa wapo nyumbani leo Shabana the Glamour Boys kuweza kumalizana na vijana wa Bandari. Nianza Maxwell Mulili Muchesia, ameenda juu Austin Musa Odongo, ni mali yake Brian Michira Migiro, bado amekosa. Starboy Delphine Omuri anaokoa Bano Mondi, nafasi ilidunda mbele yake Dennis Ng'ang'a Njire akaukosa Brian Michira Migiro. Starboy Delphine Omuri, good goalkeeping yake Bano Mondi, na kwa nyuma nafasi ya goli hapa wana Shabana, amekava uzuri. Keith Mbali the Magician nakataa Joseph Otieno Nyango Oti, ameanziwa James Ugachi Mazembe, Jairus Msaga leta cross ndani, Austin Musa Odongo, ni last born Austin Musa Odongo nga magoli. Austin Musa Odongo, reaction nzuri yake Jairus Msaga, akapata tena Jairus Msaga akalengeta cross ndani, finishing nzuri ya Austin Musa Odongo akishinda mpira mbele yake Dennis Ng'ang'a Njire akishangilia kwa kasi kweli kweli, mwiba kweli kweli, striker na nuzi msaidizi, lakini ndio goli. Austin Musa Odongo hakutakiwa kufanya mengi tu, alipasia nyavuni kule. Kocha Peter Okidi anaingia ndani, Geoffrey Omondi Ojunga, fantastic save yake Maxwell Mulili Muchesia. Amini, kulikuwa na space kubwa nyuma ya defense ile. Kimazembe imekatwa na Joseph Otieno Nyango, bado upo ndani. Fidel Otieno Riga Tiger anapanda nao Izadin Ramadhan Juma, kulia Alfred Emoni Tanui, back pass imerudi, leta ndani Izadin. Wow, combination play nzuri, cutback ile aliregesha upendo Alfred Emoni Tanui, lakini akashindwa kuweza. Migiro M10 analeta ndani bro, Mwalimu Marco Kola gusia patoki mtu. Hii ndio Shabana Neya Moense Engima. Free kick yake Brian Michira Migiro, bado wapo juu. Goli tamu kweli kweli, walinzi wale wote walikuwa na mtazama tu Marco Kola. Geoffrey Ojunga alikuwa nyuma yake, alimkubalia kucheza wa kwanza. Set piece yake Brian Michira Migiro akasema nyanyukeni bwana, hii ndio Shabana, hii ndio the Glamour Boys.
Joseph Otieno Nyango mimina ndani. Wamerejea, wamepata moja wana Bandari. Anaitaka Mohamed Beja Nyamawe. Toto Show Bandari anasema kula wao, haijaisha mpaka ishe. Cross yake Joseph Otieno alienda juu nzuri kucheza kichwa, goli lake la kwanza ndani ya Bandari baada ya kushambulia cross yake Joseph Otieno Nyango. Wazee wa Zegede, wazee wa kula wao. Nehemiah Onchiri, Nehemiah Onchiri haitwi Neymar bure, amewamaliza kabisa wana Bandari, amerejea ndani ya Shabana. Walianza wenyewe kwa wenyewe, Swale Pamba ukakwama pale pale. Nehemiah Onchiri akatumia maarifa na baada ya hapo akajaza kitu kambani, ubora kabisa. Alijitangulizia mwenyewe mbele yake Sharif Majabe ya Mubombe, nyavu zilikuwa wazi kabisa, alitaka kuivua jezi. Amerudi Nehemiah Onchiri. Eric Njogu anasema 90 zimemalizika ndani ya Gusii. Walisema Gusii hapatoki mtu, walisema Gusii ni kama Vietnam, ukiingia unazama tu, na kweli wamezama, wameogelea ndani ya ardhi la ndizi, ndani ya ardhi ya ndizi wamekubali matokeo. Samu na wanake wale wa Bandari, lakini Nehemiah Onchiri amewapa goli la tatu, goli la kumaliza mchezo baada ya kutokea bench. Wanaruka wanasema Shabana fire fire, Shabana moto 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 moto, wanasema Shabana neyemo ense engima. John Mark Makwata alitoka bench lakini hakupata kitu, hakuweza kucheka na nyavu. Imemalizika kutoka Bosongo, kutoka Estadio do Gusii, amelala Yombo Bandari. Shabana magoli matatu, Al Bandar matajiri wa pwani goli moja. Dakika 90 umekuwa nami Charles Onyango Mabululu, hadi wakati mwingine tena, wacha dimba itambe.